Hii ni moja kati ya movie kali sana ambayo unatakiwa ufuatilie mwanzo mpaka mwisho. Unaungana mimi hapa kwenye channel yetu ya Storytime 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga, make sure umesubscribe hapo kwa sababu utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi ni Lil CK. Movie yetu leo inaitwa Before I Met You. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu dada ambaye anaitwa Ifi, alikuwa amelala zake na kwenye kulala alikuwa anaota yupo na kijana mmoja hivi handsome sana. Jamaa alikuwa anamkisikisi hapo na ni kama alitaka kufanya mapenzi na yeye usiku ule pale. So ikabidi Ifi ashtuke kwenye hii ndoto. Anaamka alikuwa peke yake, alikuwa amelala zake mwenyewe, alikuwa anasoma hapo akapitiwa na usingizi. So anakuja kugundua kwamba muda umeenda na alikuwa amechelewa kazini. So akaamka hapo faster faster. Kuna huyu rafiki yake anaitwa Jane, akampigia simu akasema, madam kuchelewa kama kawaida yako. Akasema no, naomba huo mkutano uendelee kuwazuga hapo, dakika 5 nitakuwa hapa, kwa sababu ulikuwa ni mkutano muhimu sana wa yeye kuweza kupresent kazi zake. Huyu dada ni mwandishi wa story na anaamini sana kwenye kutoboa kupitia kitu ambacho anakifanya. So ameenda kazini na inaonekana baadaye amerejea nyumbani. Hapa kuna huyu boyfriend wake alikuwa hapa ndani anaitwa Jake. Alikuwa anataka kumshtua, yani kumsurprise. So amemsurprise hapo, Ifi akawa ameshtuka akasema umeingiaje hapa? Jamaa akasema nilikwambia nakuja lakini hukuona message zangu. Akasema ndio. Akasema okay, na kama kaida yako hujaja kwenye mkutano wangu muhimu sana ambao ulikuwa unafahamu unamaanisha vitu vingi sana kwenye maisha yangu na uliniahidi kwamba utakuja. Jamaa akasema ndio naelewa, lakini nilipata vitu vingi sana ambavyo vilinichanganya. Mwanamke akasema ni mara ya pili huu mkutano nimesitisha, mara ya pili nimeusogeza mbele ili wewe uweze kupata free time uweze kuhudhuria, lakini hujahudhuria pia. Umeona eh? Ilikuwa ni interview muhimu sana ambayo mwanamke alikuwa anataka kupata kazi ya uandishi, umeona? Sasa jamaa hakuweza kuhudhuria, ambaye ni mpenzi wake na alikuwa anamwamini sana. So jamaa akamwambia kwamba nisamee, nadhani next time nita make it. Basi huyu mwanamke akawa amechukia sana baada ya kumwambia kwamba ni mara ya pili sasa hivi. Jamaa akamdanganya na vizawadi ambavyo alimletea Ifi hapo. So Ifi akawa amepotezea. So usiku wa leo jamaa yetu akawa anamwambia kwamba hivi unaamini kwenye hichi kitu ambacho unakifanya? Mimi nishakwambia kuna position kubwa sana pale ofisini kwetu na naweza kukuunganisha ukapata hiyo kazi na ukapiga hela ndefu. Unaona kama vile unapoteza muda kwenye hichi kitu ambacho unakifanya. Basi Ifi huaga anachukia sana kwa sababu jamaa anamkatisha tamaa, yani amuamini kwenye hichi kitu ambacho anakifanya. Basi akamwambia kwamba unafahamu kabisa hichi ndio kitu ambacho mimi nakitaka. So mambo ya kuniambia kwamba kuna kazi ofisini kwenu, mimi ningekuwa nahitaji kazi ningeenda kutafuta kazi mwenyewe huko nje. Kwa hiyo amini kwenye hichi kitu ambacho nakifanya na kuomba. Jamaa akasema mimi naona unapoteza muda. So ikawa ni kama ugomvi, Ifi aaminiwi na huyu jamaa yake kwa sababu ya hicho anachokifanya. So akawa amelala zake. Alivyolala unaambiwa akaota tena yule mshikaji ambaye alimuota asubuhi, akawa amekuja pale na alikuwa anamkiss na anamwambia kwamba amini kwenye unachokifanya utafanikiwa. Alikuwa ameshika kile kitabu ambacho Ifi alikuwa anasoma. So unaona jamani, kama vile yeye alikuwa anaamini sana Ifi kuliko hata boyfriend wake ambaye kwenye maisha ya uhalisia alikuwa amuamini, na bado akawa kama anataka kumpiga kiss pale Ifi na kama anafanya mapenzi, akashtuka tena akawa anajiuliza hii ni ndoto ya aina gani, mbona naiota kila siku? So siku ya leo akawa ameamka zake anafanya kazi hapo, anaandika stori zake kwenye laptop. Jamaa ambaye ni boyfriend wake akawa ameamka hapo anasema kwamba ina maana asubuhi asubuhi umeamka hata hujatayarisha chai, umeamkia kwenye kazi kweli? Hizi story mbona kama vile ni mimi naona kama vile unapoteza muda na utaniamini siku moja. Basi Ifi akamwambia kwamba naomba uniache, niache niendelee kufanya mambo yangu kwa sababu inaonekana kama wewe hichi kitu ukipendi. So kama ukipendi wewe, kuna wengine huko nje wanakipenda. Umeona? So akawa ameachana na huyu jamaa. Sasa rafiki yake Jane akawa amekuja hapa na Ifi akaanza kumuelezea kitu ambacho Jack anamfanyia kwenye nyumba hii, kwamba jamaa muamini kwenye kitu ambacho anakifanya ni kitu ambacho kinamboa kinoma noma. Lakini pia alikuwa anaelezea kwamba huyu Jack alikuwa anaongelea mambo ya ndoa sana, ni kama vile anataka kumuoa Ifi. So Jane anamwambia kwamba hii mbona ni jambo zuri. Ifi anasema no, siwezi sasa hivi, niko kwenye mipango ya kutengeneza dream yangu ikame true kwanza, mambo ya ndoa ni baadaye, kwa sababu sasa hivi tu Jack mwenyewe ananikatisha moyo kwa sababu mimi ni kitu ambacho nakifanya. Basi huyu Jane akamwambia kwamba inabidi tu umsikilize boyfriend wako kwa sababu ni kama anakutakia mambo mazuri. Basi unaambiwa Ifi akasema no, mambo ya ndoa sasa hivi nayasitisha kwa sababu hata hivyo kuna kijana ambaye namuona. Akasema unamuona wapi? Akasema namuona kwenye ndoto. Jane akasema unajisikia unachokiongea? Akasema ndio, huyu kijana amenitokea sio zaidi ya mara 3 kwenye ndoto. Alafu nahisi kama vile anaweza kaa ni halisia labda, kwa sababu yani ni mtu ambaye ananisupport, ananipenda, afu najikuta na hisia naye. Jane akaona kama rafiki yake anakuwa mwenda wazimu kwa sababu huyu ni kijana ambaye yupo kwenye ndoto tu, afu anasema kwamba eti anaweza akatimiza ndoto zake. Akamwambia kwamba wewe sikiliza, wewe hujielewi unachokiongea, lakini take your time, afu zingatia kitu ambacho Jack anakitaka. Umeona? So ikawa imeishia hivyo. Siku ya leo Ifi ametoka kwenye mizunguko yake, anakuta Jack alikuwa ameandaa chakula pale na ameandaa pia pete, alikuwa anataka kumvalisha pete ya uchumba hapa, na rafiki yake Jane alikuwepo hapo anarekodi matukio, yani ameshika simu yake anarekodi the way jamaa anataka kumvalisha pete Ifi. Ifi amefika anashangaa, Jake alikuwa ameshika kimkebe kile cha pete, anamwambia kwamba nimekaa na wewe kwa muda mrefu sana, nahisi unatakiwa kuwa mke wangu, yani unafaa kabisa, una vigezo vyote, kwa hiyo nakuomba uweze kukubali kuwa mke wangu mtarajiwa.
Unaambiwa Ifi akamwambia Jane kwamba subiri kwanza usirekodi ili tukio. Umeona? Afu akamchana ukweli jamaa yetu kwamba nashukuru kwa kitu ulichokifanya, lakini naona kama vile muda bado, yani mimi siko tayari bado. So jamaa akawa kama yuko disappointed sana baada ya kumuona Ifi amekataa hiyo pete. So Jane hapa anamwambia kwamba tulia, mpe time, labda kuna kitu anakifikiria hata kama round, umeona? Sasa ikabidi Jane aende kukaa na rafiki yake anamwambia kwamba wewe hivi unaona ulichokifanya ni sahihi? Basi Ifi anamwambia kwamba nishakwambia kwamba kuna vitu ambavyo naviprocess sasa hivi, kwa hiyo natakiwa nipate muda kabla ya kukubali hichi kitu ambacho Jack anakitaka. Ifi akana, I mean, Jane akana mshangaa Ifi kwa hichi kitu ambacho umekifanya. I mean, wamekaa kwenye mahusiano zaidi ya miaka 3 alafu leo amekataa pete ya uchumba. Hichi ni kitu ambacho hata mwenyewe Jane akawa ameshangaa na akamcheka sana nani? Akamcheka sana Ifi kwa kitu ambacho alikifanya. So leo Ifi amelala akawa anaota tena jamaa amemtokea. Na ikabidi leo amuulize kwamba hivi unaitwa nani? Jamaa akasema mimi naitwa Tam. Akawa ameshtuka kwenye hiyo ndoto. Akawa anajiuliza, huyu jamaa kwa nini kila siku nikilala namuota yeye? Anajiuliza sana na at least akawa amefahamu jina lake. So siku ya leo alikuwa anaandika story hapo na akawa ametokea huyu mdada anaitwa Queen, alikuwa amehamia kwenye hii apartment hapa na akawa amemgongea Ifi akamwambia samani, mimi naitwa Queen na ni mgeni kwenye hii apartment. Nitaka nikuulize kuhusiana na Mr. Johnson ambaye ndo mmiliki I think wa hii apartment. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika kwenye apartment yake na alikuwa hajaletewa bado. So akawa anamuomba Ifi namba ya huyo Mr. Johnson kwa sababu yeye alikuwa hajapatiwa namba yake. Basi akamwambia sawa nitakupatia, lakini before Queen akamwambia kwamba mbona unaonekana kama star fulani hivi, una muonekano wa kistar, mimi nakwambia kweli. Basi Ifi akasema kwamba nashukuru kwa hicho kitu ambacho umeniambia, lakini mimi hata sio star wala sina status yoyote. Basi akawa amepatiwa namba na akawa ameondoka. Wakakutana tena siku ya leo asubuhi na Queen akamwambia kwamba nashukuru niliongea na Mr. Johnson japokuwa hatukuelewana vizuri, lakini nashukuru niweza kuongea naye. Akasema okay sawa. Akasema by the way nimekupenda sana, naomba tuwe marafiki. Akawa amemwambia Ifi kwamba anataka kuwa rafiki yake. Basi Ifi akamwandikia namba Queen hapa na wakawa wameahidiana kwamba watakuwa marafiki kwa sababu pia wanakaa sehemu moja. Basi siku ya leo naambiwa jamaa yetu Jack akawa amekuja leo kwa Ifi akamwambia kwamba Ifi, hivi kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Mbona kama sielewi? Umekataa pete yangu ya uchumba na hichi ni kitu ambacho kinanipa mashaka. Kwa nini? Au kuna mtu mwingine ambaye unamuona huko nje na unashindwa kuniambia ukweli? Basi Ifi akamwambia no, kwa sababu kuna vitu ambavyo sijavikamilisha na nili plan kwenye nikiingia kwenye ndoa ni kuna vitu nimeshavikamilisha, lakini ni kama vile wewe unaharakisha sana hichi kitu. Jamaa akamwambia kwamba kitu gani? Mimi nahisi kama ukishaolewa kila kitu ambacho unatakiwa ukifanye sasa hivi utakifanya tu. Basi Ifi akasema no, nahitaji muda zaidi. Basi jamaa akasema sawa, unahitaji muda si ndio? Basi take your time, ukiwa tayari utanitafuta. Kama ameondoka zake. Basi unaambia siku ya leo Jane amekuja hapa na Ifi akaanza kumwambia kitu ambacho kimetokea jamaa, kwamba jamaa amekuja na ameondoka. Jane akamwambia kwa hiyo umekataa tena ndoa, umemwacha jamaa aondoke. Akasema no, kuna vitu ambavyo mimi naviprocess kama nilivyokuambia, kwa hiyo naomba unipatie time kwanza. Ndoa si ipo tu, kama ananipenda nisubiri. Umeona? So akamueleza tena kwamba amemuota tena yule jamaa ambaye alikuwa amemjia kwenye ndoto na this time around amemwambia jina lake ni Tam. Basi Jane akamwambia kwamba kwa hiyo hiyo ndoto ndio imekufanya wewe ukatae pete ya uchumba ya jamaa ambaye ameinvest time yake kwako kwa muda mrefu sana. Ifi akasema no, sio yule jamaa, lakini ni mipango yangu ya maisha. Kwa hiyo nipatie tu muda, mimi muda ukifika ndamwambia jamaa nivalishe pete. Basi unaambiwa siku ya leo Queen amemkaribisha Ifi nyumbani kwake na akamwambia kwamba hivi unajua una muonekano mzuri sana. Ifi akasema okay, nashukuru kwa hicho kitu ambacho umeniambia. Akamwambia sikiliza, nikwambie, sikukwambia mimi nafanya kitu gani, lakini mimi ni designer, natengeneza mavazi, lakini pia ni mtu ambaye nafanya mambo ya fashion sana. Sasa nilikuwa nakuomba kwa sababu una muonekano mzuri na una shape nzuri, uwe moja kati ya mamodo wangu, niwe nakuvalisha nguo na nitangazia biashara. Basi Ifi akasema sawa, hamna tatizo. Mwana Queen akasema umekubali kweli, nashukuru sana kwa kitu ambacho umenifanyia. Basi akawa ametokea huyu jamaa hapa ambaye anaitwa Chatham, akawa amekuja akasema by the way huyu ni boyfriend wangu. Lakini cha kushangaza ni kwamba Ifi akawa anamshangaa sana yule jamaa, na huyu jamaa kama unakumbuka ni mtu ambaye anamuotaga kwenye ndoto sana. So akawa amemtambulisha hapo Queen, anamwambia Ifi kwamba huyu ni boyfriend wangu anaitwa Chatham. Jamaa akasema ya, nashukuru kufahamu, mimi naitwa Chatham lakini wengi wananiita Tam. Alivyosema Tam, basi ndo akili inamjia Ifi kwamba huyu jamaa ndo aliyenijia kwenye ndoto na jina lake ndo hili hili aliloniambia. Akawa ameshangaa tu hapo, na by the way akaondoka kwa sababu alikuwa amestaajabu sana. So Queen anakuja anamwambia vipi, kwani ameenda wapi Ifi? Akasema ameondoka hapa, sijajua ameenda wapi. Basi Ifi amerudi zake nyumbani kwake hapa na kama amejiuliza hivi hichi nilichokiona ni ndoto ama ni nini? Cha ajabu pia Jack alikuwa ameingia kwenye nyumba ya Ifi akamwambia babe, Basi akawa ameshtuka kumuona Jack, akasema vipi? Akasema mbona kama vile umeshtuka, yani kuna kitu kimekushtua, kuna kitu gani? Akasema no, hamna kitu ambacho kimenishtua, nilikuwa kwa Queen hapo jirani yangu ambaye amehamia siku mbili tatu, so nilikuwa namsaidia kupanga vitu, nimechoka tu. Basi akaja kumwambia leo Jane kwamba imagine yule mwanaume, I mean yule mwanamke ambaye anaitwa Queen, jirani yangu, boyfriend wake ndo mtu ambaye namuotaga kila siku. Imagine imekuwaje? Mbona sijawahi kumuona yule jamaa sehemu yoyote? Kwa nini aje kwenye ndoto yangu afu nije kumuona kwenye maisha halisi? Basi Jane pia akawa ameshangaa kwa hichi kitu ambacho ameambiwa na Ifi. Basi unaambia siku ya leo Ifi alikuwa ameenda zake kwenye jogging, kufanya jogging. Anatoka kwenye apartment yake, anashuka chini, anamuona nani? Anamuona yule Tam. Alikuwa pia anataka kwenda zake jogging. So ikabidi amtoroke, yani afanye namna yote asiweze kumuona jamaa. Na Ifi akawa ameondoka zake. Jamaa akamuona akamwambia hi, hi Ifi. Ifi akawa ameondoka zake bila hata kumsalimia mshikaji. Basi unaambia siku ya leo jamaa yetu Tam akamwambia girlfriend wake Queen, akasema hivi yule mwanamke mbona leo nimemsalimia na ni kama vile alikuwa anani avoid, yani ni kama vile anataka kunikimbia. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Akasema kwamba usijali, labda alikuwa hajakuona. Akasema no, aliniona kabisa. Akasema hamna bwana, alikuwa hajakuona. Kwa hiyo achana naye, labda alikuwa na mambo mengi kama alikuwa amekuona. Basi jamaa akawa amesema sawa, lakini mimi naamini kabisa ameniona na amenipuuzia. Basi siku ikawa imeisha hivyo. Leo naambiwa Ifi akawa anajiuliza, hichi ni kitu gani ambacho kimetokea eh? Yaani yule mwanaume kweli ni uhalisia? Mimi nilikuwa nahisi naota pia, lakini kumbe ni uhalisia wa haya mambo ambayo yanaendelea. So ikawa inamconfuse sana. Akawa amekuja leo Jack hapa na akamwambia babe, vipi, mbona kama vile hizi siku mbili hauko sawa, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Basi ikabidi huyu Ifi amwambie kwamba hamna, kuna mambo tu yananichanganya kutokana na mambo yangu ya uandishi, lakini nitakuwa sawa. Basi jamaa yetu leo akataka ku make love na huyu mpenzi wake ambaye ni Ifi, akamwambia kwamba vipi, nakuhitaji. Ifi akamwambia kwamba okay, tuenzetu chumbani. Wakawa wameenda chumbani, jamaa anataka kumkiss Ifi, lakini Ifi kumbuka kwamba hisia zake zote zipo kwa yule jamaa ambaye anaitwa Tam. Kwa hiyo hisia za Jack zimeisha tayari. Jack akawa anajiuliza mbona huyu ni mwanamke ambaye ni mwanamke wangu siku zote, afu leo hataki kufanya mapenzi na mimi. Ifi akamwambia kwamba nipatie time, sijisikii vizuri. Umeona? So jamaa yetu akawa anajiuliza kuna kitu gani ambacho kinaendelea. So amelala usiku, Ifi kama kawaida yake akaanza kumuota Tam tena. Anamuota hapa na Tam alikuwa anaongea naye kwenye ndoto. Baadaye tunamuona Ifi ameshtuka na anaangalia pembeni, anamkuta nani? Ni Jack, wala sio Tam tena aliyekuwa anamuota. Akawa anajiuliza, huyu mwanaume vipi? Umeona? So siku ya leo akawa amekaa hapa, alikuwa anafanya kazi zake na kuna shabiki alikuwa anamwambia kwamba kuna kitabu chako nimekisoma, ni kitabu fulani kina story ambayo ina interest sana, umeona? So jamaa yetu leo akawa anamuuliza mpenzi wake unacheka nini? Akasema kuna shabiki yangu mmoja amesoma kitabu na anasema kwamba hii story yake, I mean story ninayoiandika inashabihiana na story ya maisha yake. Basi jamaa akasema kwamba story gani hiyo? Basi unaambiwa Ifi akamwangalia Jack akamwambia kwamba huwezi elewa kwa sababu hata vitabu vyangu vyenyewe huvisomi. Okay, ngoja nikueleze story ilivyo. Anataka kumueleza story ilivyo, jamaa akawa yuko busy na simu. So Ifi anamuona jamaa alikuwa hata hamsikilizi kitu ambacho anakiongea. So akawa amejisikia vibaya sana baada ya kuona jamaa anapuuzia kitu ambacho yeye anakiongea. So tunamuona jamaa yetu amsupport mpenzi wake kwa namna yoyote ile. So siku ya leo unaambiwa Queen ameenda kwa nani? Ameenda kwa, I mean, Ifi ameenda kwa Queen na walikuwa wanakula hapo, wanakula pizza, wameagiza pizza hapo. So wanapiga story hapo, ikabidi leo huyu Chata amuulize Ifi, amuulize kwamba hivi tulishawahi kuonana sehemu yoyote? Basi Ifi akasema no, hatujawahi kuonana sehemu yoyote. Akasema lo, kuna kitu kama vile kinanijia kwenye sura yako nikikuona. Basi unaambiwa huyu Ifi alivyoona jamaa anataka kuzungumzia mambo ambayo yeye maybe anayaotaga, ikabidi awa excuse aondoke zake, akaenda zake nyumbani kwake. Umeona? So leo naambiwa huyu Queen akamfuata nani? Akamfuata Ifi, wakawa wanapiga story kwenye apartment ya Ifi, na Ifi akaanza kumueleza Queen kwamba napenda sana unachokifanya kwa sababu ni kitu ambacho unakifanya kutokea moyoni kwako, lakini mimi kila nikijaribu kufanya vitu ambavyo vina mimi navipenda kutokea moyoni ni kama vile nashindwa kwa sababu ya watu ambao wapo karibu na mimi hawani support kabisa. Akasema lakini si unaye Jack yule mpenzi wako? Akasema ya Soon amesema anataka kunioa na alitaka kunivalisha pete ya uchumba. Akasema wow, unaenda kuwa mke wa mtu soon. Hii ni kitu kizuri sana, unajua mwanamke yoyote anatamani kuolewa. Basi Ifi akasema no, sio kwa mimi, nimekataa hiyo pete. Akasema kwa nini umekataa? Akasema nahisi kama kuna vitu ambavyo yule mwanaume mimi navipenda lakini yeye havipendi, so nahisi kama vile hatutokuwa sawa kwenye hiyo ndoa. Akasema no, lakini unatakiwa mpe time, labda anaweza akakusupport mbeleni mkiingia kwenye ndoa. Akasema no, kwa sasa hivi sioni kama ni sahihi. Basi siku ya leo amekaa hapa, Ifi alikuwa anaongea zake kwenye simu na nani, anaongea na Jane. Wamemaliza kuongea kwenye simu, akawa amelala zake hapo, amepitiwa na kausingizi. Akawa anaota tena ile ndoto ya Chatham ametokea na akawa amemkiss pale. So akaja kushtuka baadaye baada ya kuwa anamuwaza sana Chatham kwa yale matukio ambayo alikuwa ameyaota kwenye ndoto. Akawa amesikia mlango umegongwa pale. Anaenda kwenye karibu ya mlango anasema ni nani? Akasema mimi naitwa Tam, ni boyfriend wa Queen. Akasema Unataka nini? Akasema nahitaji kuongea naye mara moja. Basi unaambiwa Ifi akawa ameona aibu sana, akamwambia kwamba no, sasa hivi sio muda mzuri kwa sababu niko na mama yangu kwenye nyumba, kwa hiyo naomba tuweze kuongea baadaye kama inawezekana. So akawa amemkimbia nani? Amemkimbia Tam, na alifanya hivyo kwa sababu pia Jake alikuwa kwenye nyumba. So leo amekaa na Jake hapo akawa anapiga story na Ifi akawa anajaribu kumweleza Jake hisia zake kuhusiana na kitu ambacho anakifanya, amini huo uandishi wake, lakini Jake amesimamia msimamo wake ule ule wa kwamba inabidi wewe ukubali kazi ambayo nilikwambia ipo ofisini kwetu, nafasi hiyo uweze kuipokea, uanze kufanya kazi, kwa sababu sioni kama unaendesha maisha yako vizuri sasa hivi, kwa sababu kuna bills mbele yako, alafu kuna mambo mengi yanahitaji pesa na wewe huna pesa ya kutosha na kazi hauna ya maana ambayo inakulipa pesa ndefu. Basi unaambiwa baada ya Jack kumwambia Ifi hichi kitu, Ifi akawa amechukia, akasema kwamba kwa hiyo unaona kama vile mimi na maisha fulani ya kuungaunga, si ndio? So kitu ambacho nakuomba sasa hivi ni uweze kuondoka kwenye nyumba yangu. Basi unaambiwa Jack leo akawa amefukuzwa na Ifi kwa sababu alikuwa msupport kabisa, chochote ambacho Ifi anakitaka Jack alikuwa akifanya. Basi siku ya leo unaambiwa akawa amekutana na nani? Na Queen pamoja na Cheatham. Na kitu cha kushangaza ni kwamba Queen alikuwa na safari, so wamekutana hapa, akamwambia ni bora nimekuona hapa kwa sababu nilikuwa nakuita pale ndani, kumbe ulikuwa haupo. By the way, mimi nasafiri, naondoka na ndamwacha hapa Cheatham, na kitu ambacho nakuomba ni uweze kumwangalia boyfriend wangu. Huyu jamaa bwana asiingize mwanamke yote kwenye nyumba yetu, umeona? Akamwambia hamna, usijali, nitamlinda kwenye hilo hapa. Akasema ya mimi ndaondoka kama wiki moja hivi nitakuwa nimerejea. Basi akamwambia sawa. Basi unaambia siku ya leo ikabidi Ifi pamoja na Cheatham watoke jogging pamoja. Wametoka jogging pamoja hapa na wakawa wamerejeshana nyumbani. Jamaa anamwambia kwamba kuna vitu ambavyo vimenionyesha siku mbili tatu za nyuma zilizopita, ni kama vile labda tushai kuonana sehemu. Akasema no, sijali, hamna chochote ambacho kime endelea mimi na wewe, sijai kuona sehemu yoyote. So anataka kuingia ndani, ghafla akawa ameteguka mguu hapo, yani ni kama akawa amekanyaga vibaya na mguu wake ukawa umeteguka. So ikabidi waende kukandana, yani huyu Cheatham ampeleke Ifi kwenye apartment ya Queen waweze kumkanda kanda pale miguu, kwa sababu alionekana ameteguka mguu wake mmoja. So kwenye kukandana kandana pale, kushikana shikana, kama unavyofahamu wakiwa wawili bwana, mambo yote yanaweza katokea. So akajikuta Cheatham pamoja na Ifi wana kiss. Umeona, hichi ni kitu ambacho Ifi akawa ameshtuka na akawa ameondoka, amekimbia moja kwa moja kwenye apartment yake. Alivyokimbia kwenye apartment yake, na kwenye maelezo yao alimwambia kwamba hivi una feel kitu chochote? Anamwambia Cheatham. Cheatham akasema no, sifeel chochote, na hii ni kama vile ni bahati mbaya. So Ifi akawa amejisikia vibaya na akaenda kwenye apartment yake. Ameingia huku jamaa yetu pia akawa amejifikiria sana, akawa amekuja kwenye hii apartment ya Ifi, amemgongea hodi hapo. Ifi amemfungulia ni Cheatham. Cheatham akasema sikiliza, sikiliza, nilichokiongea sio sahihi, kuna kitu ambacho hata mimi na kifeel. Kabla hajamaliza maongezi yake akawa ametokea Jack. Kumbe Jack alikuwa kwenye hii nyumba hapa. Akamwambia samani, ni nani wewe? Basi jamaa yetu akasema kwamba akawa anajiminyaminya pale, unaambiwa maneno ya mtoke. Akasema okay, by the way, sikufahamu kama Ifi ana mpenzi. Mimi naitwa Cheatham, ni mpenzi wa Queen, rafiki yake na Ifi kwenye apartment inayofuata. Jamaa akasema okay, karibu. Akasema unahitaji kitu gani? Jamaa akasema usijali, ndaondoka zangu, ndawaacha mara moja. Akaondoka zake. So Jack akamuuliza Ifi kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea baina yako na huyu jamaa. Akasema no, usijali, huyu ni boyfriend wa rafiki yangu Queen, nilikwambia nakaa apartment ya pili. Akasema okay, sawa. Basi ikabidi leo Jane aweze kupata taarifa ya kwamba yule boyfriend wa Queen amekiss na nani? Na Tam. Amekiss na Ifi. Akasema nilikwambia wewe, nilikwambia ukianza ukaribu na hao watu utaanza kujikuta unaingia kwenye matatizo. Angalia umeanza kukiss ma boyfriend wa watu. Huyu ni mtu ambaye unamuota kwenye ndoto na hatakiwi kabisa kuingia kwenye maisha yako. Kwa hiyo achana naye, fanya mambo yako sasa hivi, umeona? So Jane anamchana Ifi hapo kwamba achane na boyfriend wa watu, lakini Ifi ni kama akili yake imeshaanza kuingia kwa Cheatham sana. So siku ya leo akawa amepata idea ya kuandika story ya yeye aliyokuwa anaiota kwenye ndoto, na kwamba yule mwanaume ambaye alikuwa anamuota ameanza kumtokea, yani anamuona kwenye maisha halisi. So akawa ameandika story mpya, na jamaa yetu leo bila taarifa Jack akawa ameingia amemsogelea Ifi pale na akasoma story ambayo anaiandika. Akasema hiyo story ni kama vile na unaiandika kwa kusisimua, yani kama vile inamaanisha kitu kwenye maisha yako. Akawa amemwacha pale baada ya kujua kabisa wakianza kuongea na Jack hapa watagombana. Sasa Jack akaanza kusoma ile story kwamba ameiandika yeye ni mwanamke ambaye amekuwa akimuota huyu kijana ambaye amejikuta akiwa na hisia naye kiuhalisia, maisha ya halisia. So jamaa yetu amesoma hiyo story nzima na akaona kabisa kuna kitu ambacho maybe huyu Ifi anamficha. So akamuuliza kwamba mbona hichi kitu ambacho anakiandika ni kama vile kina uhalisia kwenye maisha. Akasema hamna, ni kitu ambacho najua mimi ni mwandishi, so hisia zinaweza kaniingia tu nikajikuta naandika kitu ambacho maybe kinaweza kurelate na maisha ya watu wengine. So akawa amemficha Jack kwamba huyu ni mwanaume ambaye kweli alikuwa anamuota na ameanza kumuona kiuhalisia. So siku ile amekutana na Cheatham kwenye ngazi hapa, na Cheatham akamwambia kwamba sikiliza nikwambie kitu. Juzi nilikudanganya nikakwambia kwamba Kile kitu ambacho tulikifanya pale kilikuwa ni kitu ambacho kimetokea bahati mbaya, lakini kiuhalisia ni kwamba hata mimi nimekifeel kile kitu, lakini unajua kabisa mimi ni boyfriend wa mtu, kwa hiyo hatuwezi kufanya vitu ambavyo unahisi vinaweza kufanyika. Basi unaambiwa Ifi akaanza kumlazimisha Chitam, akasema kwamba kwa unaona kama kile kitu ambacho kimetokea ni kitu ambacho kimetokea bahati mbaya, wewe huna hisia na mimi, yani ulinikiss ukiwa huna hisia. Jamaa akasema unajua ni kweli nilikuwa na hisia, lakini unajua hatuwezi kufanya haya mambo, yani ni kama vile anamkataa Ifi. Ifi akamwambia okay, sawa, nashukuru, basi nimekuelewa, kama ondoka zake. Sasa leo naambiwa jamaa yetu Jack akawa ameita hapo Ifi, na Ifi akamweleza Jack kwamba uliniambia upo tayari kunioa, mimi niko tayari pia kuwa mke wako. Umeona? So jamaa yetu akawa ameshtuka baada ya kuona leo ni ghafla sana Ifi amekubali kuweza kufanyaje, kuweza kuvalishwa pete ya uchumba. Akasema kweli? Akawa amemkumbatia hapa akasema nashukuru sana, hichi kitu nilikuwa nasubiria kwa muda mrefu sana. Akasema ya, niko tayari kuwa mchumba wako officially. Umeona? So hichi ni kitu ambacho jamaa amefurahi sana na ikabidi aweze kuarrange siku ya kumvalisha pete. Huyu nani? Huyu Ifi. So Ifi leo anamwambia Jane kwamba nimekubali kuweza kuvalishwa pete na nani? Na Jack, na mimi niwe mpenzi wake na maybe mke wake mtarajiwa. Basi Jane akamwambia sawa, hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakihitaji hata mimi, so jitayarishe kuwa mke wa mtu siku za karibuni. Basi unaambiwa Queen akawa amerejea baada ya wiki kupita na akasema kwamba mbona nimekuja hapa, tokea nimekuja sijasikia purupushani za Ifi. Vipi Ifi, umeweza kuongea naye? Jamaa akasema kwamba Ifi sijamuona kama siku mbili hivi, nadhani yuko busy na mpenzi wake, ni kuna jamaa yake yupo kwenye apartment, maybe atakuwa yuko busy. Akasema no, Ifi sio kawaida yake, nilishamwambia kwamba kila siku aweze kuangalia wewe kama uko fresh, kuna kitu unahitaji. Hasa kama atakuwa haja kuangalia, na maana kuna kitu ambacho kinamsibu maybe. Jamaa akasema usijali, atakuwa yuko sawa. Akasema no, inabidi uweze kumwangalia, ama kama vipi mimi nikamwangalie mwenyewe. Jamaa akasema basi usijali, ngoja nikamwangalie na nimwambie kwamba umerejea. Basi jamaa yetu akawa ameenda kwa nani? Kwa Ifi, anamgongea kabla hajafika hata kwenye apartment. Akamkutana na huyu Jack ambaye ni boyfriend wa Ifi, akamwambia kwamba vipi? Akasema samani, wewe ni boyfriend wa Ifi na kukumbuka. Nitaka kuongea na Ifi mara moja. Jamaa akasema kwamba Ifi hayupo. Akasema by the way nimeona gari yake ipo hapo nje, kwa hiyo nadhani yupo ndani, ngoja niongee naye mara moja. Jamaa akasema nishakwambia hayupo, kwa hiyo respect hicho kitu na uondoke. Basi jamaa yetu akawa ameondoka zake baada ya boyfriend wa Ifi kumwambia maneno makali sana. Basi jamaa yetu leo amekaa hapa na akaanza kumwambia Ifi kwamba hivi, mimi nahisi kama ndoa yetu inatakiwa iwe baada ya miezi kama 6 mbele, kwa sababu sitaki kabisa kuweza kupoteza muda, nataka nikuoe nikufanye mke wangu kabisa. Basi Ifi akamwambia kwamba nimekubali kuvalishwa pete na wewe, lakini sio kwamba ndoa iwe haraka hivyo. No, mpaka nishakwambia mambo yangu yatimie ndo niweze kuolewa na wewe. Jamaa akasema unataka mambo gani tena? Nishakwambia kuna kazi ambayo iko tayari kwa ajili yako, unaweza ukapata mshahara mrefu. Unataka nini tena? Hizo ndoto utazikamilisha ukiwa kwenye ndoa. Basi unaambiwa Ifi akasema no, nishakwambia kwamba inabidi usikilize mawazo yangu kwamba nahitaji kukamilisha mambo yangu kwanza. So akaondoka zake. So huku Queen anamuuliza Chitam kwamba vipi muongea na Ifi? Jamaa akasema kwamba no, nimekutana na boyfriend wake na alisema kwamba amelala muda wote. Basi Queen akasema amelala mchana huu? Sio kawaida ya Ifi kulala mchana huu hapa. Jamaa akasema ndio hivyo, nimeongea naye amesema amelala. Mbona? Akasema no, nitamwangalia mwenyewe. Basi unaambiwa huyu jamaa yetu Chitam baada ya kutoka nje kama amekutana na nani? Na Ifi, na akaanza kumueleza kwamba Ifi, mbona umekuwa ukiniavoid sana? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Ifi akasema unataka nini? Wewe si boyfriend wa mtu na mimi nimekuwa nikikuavoid wewe kwa sababu hautakiwi kuwa kwenye maisha yangu sasa hivi. Wewe ni boyfriend wa rafiki yangu, hatutakiwi kuwa karibu. Jamaa akasema sikiliza basi, kama umeamua hivyo inabidi pia uniahidi kwamba hutomwambia Queen kwamba ile kisi ambayo tulipatiana pale ni kisi ambayo ilikuwa bahati mbaya na tuifute kwenye maisha yetu. Basi kwenye haya maongezi ya kisi unaambiwa bahati mbaya bwana, Queen pia alikuwa anawasikiliza hawa watu pembeni. So akawa ametokea hapo akasema kiss gani ambayo inaendelea? Ina maana nyie wawili mmekiss? Akawa amechukia sana na akamwambia Chitam kwamba nilikuwa nakuamini sana alafu mwisho wa siku kumbe unatoka na rafiki yangu. Akaondoka. Chitam anamwambia unielewi, nisikilize nikwambie ile ni kisi ya bahati mbaya. Basi unaambia Queen alikuwa hataki kumsikiliza Chitam, akasema no, umekiss na rafiki yangu baada ya kukutambulisha. Yani kama vile unaniona mimi kwenye forward yangu hapa wameandika stupid, I'm stupid, ndio? Angalia, unasoma hilo jina hapa, unaniona fala sana. Una kiss na rafiki yangu afu una sema kwamba ilikuwa ni bahati mbaya, eh? Mimi ni mwanamke mjinga unaniona kiasi hicho hapo. So kama amechukia na amechukua mabegi yake akawa anaondoka hapa. Na bahati mbaya akawa amekutana na nani? I mean, huyu Ifi akawa amemfuata Queen na akamwambia kwamba naomba uweze kunisikiliza, nisikilize kitu ambacho kimetokea, sio kitu ambacho unakifikiria wewe. Basi Queen akasema nilikuamini sana, nilikupenda sana, nilitaka uwe rafiki yangu, lakini kwa hichi ambacho umenifanyia, no, siwezi nikakusamehe, naomba uweze kuniacha niondoke. Labda nikikaa huko siku ya siku nitakufikiria na nitakusamehe, ila kwa sasa hivi naomba uniache niondoke girl. Akawa ameondoka zake. So hapa Ifi anagundua kwamba ameharibu penzi la mtu huko, yani penzi la Chitam. So anamwambia Jane hapa. Jane akamwambia umeona ulichokifanya, umemharibia mtu penzi lake, na huyu ni mtu ambaye alikuamini na alikukaribisha kwenye maisha yake, lakini guess what, umempa maumivu na umemwacha aondoke zake.
Jaribu kumpigia basi. Ifi anasema nimempigia sana simu zangu ashiki, na kila nikijaribu kutengeneza mawasiliano naye na inaonekana hataki kabisa kuongea na mimi. So hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwa muda huu hapo. Basi unaambiwa siku ya leo Chitam amemfuata nani? Amemfuata Ifi, na Ifi akamwambia kwamba hichi ni kitu ambacho wewe ulikihitaji. Nilikuuliza una hisia na mimi na ukasema huna hisia na mimi. Sasa kwa nini siku ile umenifuata ukaanza kuongea yale maneno ambayo mpenzi wako alikuja akayasikia? Jamaa akasema nilikudanganya, nilisema sina hisia na wewe, lakini ukweli ni kwamba hata mimi na hisia na wewe. Na tokea nimekuona ile siku niliona kabisa ni mwanamke ambaye nahitaji kuwa na wewe. Basi Ifi akasema kwamba sawa, lakini haya mambo yote tumeshasahau na naomba tuweze kuyasahau. Jamaa akasema nimesoma kitu ambacho unakiandika mtandaoni na ni story ambayo inaonekana kabisa inanihusu mimi. Mimi ni wewe mtu ambaye unamwandika kwenye story yako, na inaonekana kama vile huyo mtu atahitaji end, I mean end story itahitaji ending nzuri. So naomba kama inawezekana tuweze kuifanya hiyo story iwe na ending nzuri, yani mimi na wewe tuwe pamoja. Basi unaambia Ifi akasema nilikuwa nahitaji kweli hiyo story iishe vizuri, lakini kimaisha ya halisia imeisha vibaya. Kwa hiyo naomba na mimi hiyo story niweze kuimaliza vibaya kama inavyoisha kwenye maisha ya kawaida. Jamaa akasema no, tunaweza kuifanya hiyo story ikaisha vizuri, kwa hiyo naomba uweze kunipatia nafasi kwa sababu nakupenda. Basi unaambiwa baada ya Ifi kuambiwa nakupenda, kama amemwangalia jamaa na akaanza kuona aibu hapo. Jamaa amemkisi na akajikuta anaingia kwenye mahusiano. So Jack akawa hana nafasi tena kwenye maisha ya Ifi. Na Queen by the way, baada ya kuondoka kwa Chitam, ikabidi Chitam move on kwa nani? Kwa Ifi. So tunaona siku leo ametoka out hapa na jamaa yetu akawa amefurahi sana baada ya kuona ile story Jane ameimaliza vizuri, na kwamba yule mtu ambaye alikuwa anamuota siku zote ndotoni amekutana naye kwenye maisha ya halisia na amekuwa na mahusiano naye, yani umeingia kwenye mahusiano. So jamaa anamwambia kwamba nahisi hii story itauza sana na tujipongeze kwa story hii kuwa nzuri. Niamini mimi hii story itafanya vizuri sana sokoni. So tunamuona kwamba Ifi amempata mwanaume ambaye anamsupport na anakuwa na yeye bega kwa bega kwenye kitu ambacho anakifanya. So leo amegonga cheers hapa na movie yetu kama imeishia hapa. So straight tunaona kwamba Ifi pamoja na Chitam wakaingia kwenye mahusiano na Queen akawa ameachana na Chitam, lakini pia Jack kwa sababu alikuwa ana support kwa mpenzi wake Ifi akawa amepoteza uaminifu na akapoteza pia mapenzi ya Ifi. So maybe inatuonyesha kwamba maybe siku zote inabidi ufuate kitu ambacho mpenzi wako anakifanya na umsupport hata kama ukipendi, kwa sababu ndio kitu ambacho anacho moyoni mwake. Niambie umejifunza nini wewe kupitia kwenye comment section. Mimi ni Swalisi utatisha kinoma noma kama utasubscribe hapo, lakini pia usisahau kushare video hii hapa na uniambie next time unatamani kumuona star gani kwenye movie yetu inayofuata. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.